Ajenda ya kutunza mazingira ni ajenda ambayo haihitaji sasa kubembelezana, ni kila mtu aone kwamba ni swala la kwake la kutunza mazingira. Lakini wafurahie sana wana Dodoma, ni wafurahie sana NMB. Mmekuwa na kazi kubwa sana. Sisi ofisi ya makamu wa rais tunawahesabu NMB ni miongoni mwa wadau ambao wamejiweka kipaumbele kuhakikisha tunatunza mazingira na hasa katika component ya upandaji wa miti. Tukifanya hivi, maana yake tunaiokoa nchi yetu. Na maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, anaposimama kokote Mheshimiwa Rais anazungumza ajenda ya mazingira, anaagiza maagizo ya mazingira. Kumbukeni tulivyokuwa tarehe 14 mwezi wa Oktoba kule Manyara, alichozungumza ni swala zima kila mmoja aone anabeba jukumu la kutunza mazingira. Sasa niwaombe viongozi wa hapa, hakikisheni hii miti sasa inakuwa. Ninafahamu eneo hili kuna ng'ombe na mbuzi wanaletwa hapa. Sasa isije ikawa chakula hii miti iliyopandwa hapa leo hii. Tuweze kuilinda hii miti iliyowekwa hapa kwa sababu tunatamani sana ikipita miaka mitatu, miaka minne, ukija hapa ukute kuna garden nzuri ya miti, watu wanapata sehemu ya kupumzika.
Lakini jambo hili ili liwe endelevu na lifanyike vizuri zaidi, wanaohitajika ni watu viongozi wa kuanzia ngazi za chini, kwa maana balozi, mitaa na kata. Hawa wakilibeba vizuri wakalielewa, kwa sababu hakuna mtu unaopandwa nje ya eneo la balozi fulani au nje ya eneo la kata fulani, halipo, au nje ya wilaya fulani, halipo. Lazima uje kwenye balozi kwa maana ya eneo, uje kwenye kata au mtaa na uje mpaka kwenye level ya wilaya. Kwa tunawaomba hawa viongozi waandamizi wa chini waweze kusimamia hii miti. Kupanda ni jambo moja, lakini mtihani mkubwa uliopo ni kuitunza na kuhakikisha miti hii inakuwa na inaleta matokeo tarajiwa ya upandaji wake.
Tumeweza kupanda miti 1,100. Hili eneo viongozi wa hapa waliniomba na jiji pia waliniomba kwamba tupande baadhi ya maeneo katika hii mwendelezo wa kukabiliana na mabadiliko tabia nchi. Sisi kwa tangu mwaka 2020 mpaka sasa hivi tumepanda miti milioni 1. Leo tunatimiza miti 1,300,000. Na tunategemea kabisa kabisa hii miti tulioipanda hapa, tunaomba jamii ya hapa iweze kuitunza, na sisi tutakuwa tunaifuatilia